Lavalava bye bye WCB. Ebana, mambo vipi mtu wangu wa thamani kabisa wa Mseto Media. Hapa unasikiliza na kutizama Mseto Media, bonge moja ya chaneli yenye kazi moja tu ya kukusogezea wewe kwa ukaribu zaidi matukio, habari na stori zote zinazotokea ndani na nje ya nchi, iwe ni kuhusu siasa, jamii, burudani au michezo. Na mimi nilisimama hapa kukuletea taarifa hii kuhusu Lavalava na lebo yake WCB. Naitwa Princess Kiuli. Hakikisha una subscribe hivi sasa ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwenye upande wa entertainment, yani burudani nchini Tanzania, siku ya leo headlines mbalimbali na mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikiongelea swala la msanii wa muziki wa Bongo Flava Lavalava kuondoka, kutimka ama kutimuliwa rasmi ndani ya lebo yake WCB ambayo ilimtambulisha msanii huyo kwa Watanzania. Kama tunakumbuka, lebo ya WCB inayomilikiwa na msanii star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz imewahi kuwa na kuwalea wasanii mastaa wa muziki wa Bongo Flava na waliofanya vizuri sana kwenye game ya Bongo hapa nchini Tanzania kama Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Zuchu na D-Voice. Ambapo mpaka sasa tunavyoongea wasanii kama Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny na Mbosso tulikwisha taarifiwa kuwa walikwisha malizana ama kuvunjana mkataba na lebo hiyo. Hivyo walibaki Lavalava, Zuchu na D-Voice. Ambapo sasa leo Mseto Media tunakuleta taarifa ya ndani kabisa yenye uthibitisho ya msanii Lavalava naye kumalizana rasmi na lebo ya WCB. Hivyo kuanzia sasa ninavyokupa taarifa hii ni kwamba Lavalava sio msanii tena wa WCB, bali ni solo artist mpaka pale atakapotutangazia kama ataingia kwenye lebo nyingine au la. Taarifa hii za kuondoka ama kuondolewa WCB msanii Lavalava zimethibitishwa na kutolewa na mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz ambaye pia ni mtangazaji wa Wasafi FM, Baba Levo. Baba Levo ameposti picha ya Lavalava pale Instagram na kuandika na nukuu, "Thank you, safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana Lavalava, na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga, akimaanisha Diamond Platnumz, alikipigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa. Kafanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa, ni vyema kujitegemea ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine." Hayo aliandika Baba Levo akimtakia Lavalava safari njema nje ya WCB. Kupitia kauli hii ya Baba Levo, wengi wameamini kwani huyu huwa ndo mtu ambaye Diamond humtumia mara nyingi kuvujisha ama kutoa vitu vya WCB kabla havijatolewa rasmi. Kwani hata kuondoka kwa Mbosso WCB, Baba Levo ndo mtu wa kwanza kumuaga. Za chini chini wapo wanaosema Lavalava ameondolewa WCB ili Diamond amsaini Dogo Paten, msanii mpya wa Singeli mwenye uwezo wa kipekee aliyefanya nyimbo ya Afande na Zuchu. Huku akisema pia ameruhusiwa kuondoka free bila kudaiwa wala kulipa chochote, akajitegemee. Kwenye upande wa burudani, hiyo ndo taarifa ambayo nimeileta hapa, na mimi Princess Kiulindo nilisimama nayo leo kukuletea wewe mtu wangu wa thamani wa Mseto Media. Sisi tunamtakia maisha mapya ya muziki Lavalava nje ya WCB. Tunamsia akatulie, akaumize kichwa na kuandika ngoma kali, huku akiwa hana papara ya kuingia mikataba migumu bila kufikiria hatima ya mikataba hiyo, na anaweza kuendelea kufanya poa tu. Na wewe mpenda muziki mzuri, hebu mwachie Lavalava hapa chini kwenye comment section ushauri wako wowote. Hii ni Mseto Media and once again my name is Princess Kiuli. Tukutane wakati mwingine.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.